Inua sauti yako kwa Bwana, mwabudu Bwana asubuhi ya leo. Ambie Bwana hakuna kama yeye. Tumekuja mbele zake kumwabudu asubuhi ya leo, maana anastahili. Maana wewe ni Mungu wa miungu yote Bwana, wewe ni mfalme wa wafalme Yesu, wewe ni mshindi wa washindi Bwana. Ndio maana Baba tumekuja kuliinua jina lako Yesu, tumekuja uweponi wako asubuhi ya leo Bwana kusema ni asante Bwana kwa yale uliyotenda. Daranamazikatayararabosi imaranamakaradelebosi daranamazikatayananamazetoniananamosa ilamananakazekatayananamazika ikabaramasielebosetayanalamazeta darilamakatayanamazete inderamasikanolobosi. Wewe ni Mungu
Mataya, Yozabeka Tolegeta Kabados, lead the way we follow. We desire more of you. We desire your leading. We desire your teaching. King of glory, mighty God. Oh, Shakaria Naya, Naisakita Lokuhosa Kahaba, Yasehepa Dedia Dozaka, Aukopopia Madia Sotaba. You are the King of glory. Most High God, I decrease that you may decrease. Speak to us, Prince of Grace. Now I pray, dear Lord, any man, the anointing my voice be lifted of you. Let the sick be healed. Let the yoke break. I pray, King of Glory, whatever has kept us, whatever has kept in one position, we break that yoke. I declare this day shall be great. We declare our day shall be productive. I declare none of the scheme of the enemy shall materialize, but your perfect grace shall stand. From this altar we condemn every type of accusation in the mighty name of Jesus. And I pray, Lord God, we shall see your mighty hand on our side. We shall see your glory. We shall see your grace lifted. Whatever we engage to do, we shall prosper. We command doors to open. In the name of Jesus, the expectation of the righteous will not be cut off, and the expectation of wicked one will not materialize. Oh, we worship you. We frustrate every agenda of the evil one. I declare, Lord, we shall see your greatness. We shall see your goodness. We shall see your glory. I thank you and I bless you. I declare blessing of your people. Thank you, mighty God, for everyone in this house. None will be, Lord God, weakly. We shall be strong according to your word. You are faithful, we love you. We honor you, King of glory. And I pray I share your word. Let it come with power to transform lives, to change destinies. Oh, Jesus, we worship you. We love you, mighty God. Thank you, Holy Spirit. Have your way in us. Lead us all through. You are great. You are mighty King of glory. I pray as you are, they come with power to do marvelous in our lives, to grow faith, Lord God, for the miraculous. I thank you for this season. Hasten your word to fulfill our life. We wait on you, Lord God, will not be ashamed. I thank you for you are great and mighty. I thank you are faithful. Receive all the honor. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Amen. Asante kwa Bwana wabariki, wapigie kwa makofi mazuri wa kimataifa. Wanaenda mbali, hawatazuilika. Amen. Waongezee makofi mazuri. Naomba umefika kwa nyumba ya Bwana, wewe ni shujaa, unaenda mbali, pigia Bwana makofi kwa ajili ya shujaa. Keep on winning, it is our decisions one has to make. Amen. Msalimie, mwambie endelea kushinda. Muonyeshe mahali pazuri aketi. Shiriki neno la Bwana pamoja. Oh Jesus. Thank you, mighty God. Till the day you will come again. Jesus, I am your own. I am your own. Till the day you will come. Jesus. Genesis chapter 13. Amen. Genesis chapter 13 verse 6. Tukifika pale sema amen. Genesis chapter 13 verse 6. Ehe, tusome pamoja.
And not able to bear them, that they might dwell together.
Ehe.
For their substance was great, so that they could not dwell together.
Verse 7.
And there was a strife between the herdsmen of Abraham's cattle and the herdsmen of Lot's cattle.
Mm-hmm.
And the Canaanites and the Perizzites dwelt there in the land.
Verse 10. Verse 10.
And Lot lifted up his eyes and beheld all the plain of Jordan, that it was well watered everywhere, before the Lord destroyed Sodom and Gomorrah, even as the garden of the Lord, like the land of Egypt, as thou comest unto Zoar.
Next.
Then Lot chose him all the plain of Jordan, and Lot journeyed east, and they separated themselves the one from the other.
Verse 14. And the Lord said unto Abram, after that Lot was separated from him, "Lift up now thine eyes and look from the place where thou art, northward, southward, eastward, westward. For all the land that you see, unto thee I will give it, and unto thy seed forever." Verse 16, and I will make thy seed as the dust of the earth, so that if a man can number the dust of the earth, then shall thy seed be numbered. Verse 17, rise, walk throughout the land to the length of it and to the breadth of it, for I will give it unto thee. Verse 18, and Abram moved his tent and come and came and dwelt in the plain of Mamre, which is in Hebron, and he built there an altar unto the Lord. Chapter 19, verse 29. Chapter 19, verse 29. Chapter 19, verse 29 and 30. And it came to pass when God destroyed the cities of the plain, tusome pamoja, that God remembered Abraham and sent Lot out of the midst of the overthrow. When he overthrew the cities in which. Next verse.
And Lot went out of Zoar and dwelt in the mountain, and his two daughters with him. For he feared to dwell in Zoar, and he dwelt in a cave, he and his two daughters.
May the Lord bless the reading of his word. Turudi tu hapo verse 30. Hiyo ndio verse inaweza hitaji later, lakini kwa sasa tuwekee Philippians chapter 2 verse 12. Nataka niongee kuhusu kutembea kwa imani ama walking by faith. Hii kutembea kwa imani nataka nisisitize kila mmoja ipate na tuipate vizuri. Si mafundisho tu mazuri, it is a practical thing for anyone in this house. Ni jambo la kufanyisha kazi kwa kila mmoja ambaye kwa nyumba ya Bwana ama kwa kila mmoja ambaye ameokoka, na haina chenga. Mtu asipofanyisha matokeo atakuwa tofauti, ataonyesha. Lakini yule ambaye atafanyisha na atembee kwa imani, pia matokeo ataonyesha in life. Na hivyo ndivyo inakuwa kwa mwili wa Kristo. Wengine wanakaa kama wa dini, wanakaa wanasema neno la Bwana, wanakaa ni watu wa kiroho, tumejaa Mungu, lakini tunakaa tunakuwa hatuna tofauti na wale wengine ambao ni wa dini, kwa sababu mara nyingi huwa hatujafikia kutembea kwa imani ile ambayo inampendeza Mungu. Lakini watu wakitembea na imani ya Mungu watatokea ama wataonyesha matokeo tofauti, kwa sababu imani ile ambayo maandiko yanasema mwenye haki ataishi kwake ni nguvu, si maneno. It is defined as force, na force ni push or pull, na ni gives of power. Ni imani, is just knowing, ni kumjua Mungu. Na ukimjua Mungu hauwezi ukakaa ama ukafanana na wale ambao ni wa dini, ambao maandiko yanasema they have a form of godliness but denying the power. Kwa hivyo wanaweza kawa wanafanana but they deny power, inakuwa ni fake. Najua ukienda Ukienda sokoni ununue toy. Toy inafanana na simu, hiyo si simu. Na hivyo ndivyo dini inakuwa. They have a form of godliness. Anakuambia tuliokoka. Ukimuuliza umejawa na roho, anakuambia si lazima tujawa na roho. Hiyo ni sawa na simu, hiyo simu ya toy inafanana, lakini hakuna, there is nothing. Na kwa hivyo ni muhimu kila muumini ajue kila ambacho haswa Bwana ama Yesu alikuja kufanya kwa maisha yake, na tuitafute kwa bidii. Nikwambia ni bidii inahitajika, si kwa urahisi urahisi ama shapoli bila kubidiika. Kunahitajika bidii katika kumtafuta Mungu. Sababu wale ambao watamuona ni wale ambao wanabidiika. Huwa naambia watu kulingana vile uliokoka ndivyo watu hubeba wokovu wao. Kuna yule alibembelezwa anapewa peremende okoke, lakini kuna mwingine aliokoka sababu zile vita anapitia zinammaliza, anatafuta msaada. Hao ni watu wawili tofauti. Yule ambaye anajua mahali Mungu alimtoa, kama si Mungu angekuwa hai. The way ana behave ama vile anaishi kulingana ule wokovu si sawa na yule ambaye hakujua maana yake. Lakini Mungu atusaidie, kama sisi wote ni neema ya Bwana inaweza ikatusaidia na Bwana akatuwezesha. Hizo zingine tu zinachangia. Na hiyo maandiko inaanza kutuonyesha hapo, inatuambia kwamba kulikuwa na watu wawili, Ibrahimu na Luti. Na maandiko tunajua hiyo historia kwamba he was his niece. Na kwa hivyo Ibrahimu ikafika wakati mmoja wametoka Misri na wote wamebarikiwa sana na wote wana mifugo, na maandiko yanatuambia kukawa na vita katikati ya wawili hao, na zile mizozano ya wafanyikazi wao ikawa ile nchi could not contain them. Kwa hivyo they had to separate. Na wakati ambao wana separate ama wanaachana, Ibrahimu akampea nafasi ya kwanza kama mtoto wake. Naye maandiko yanasema akainua macho yake na akaangalia upande wa Sodoma, wakati Mungu alikuwa bado hajaihukumu ama hajaiharibu. Na kwa hivyo alipoona na macho ya mwili, wala hakufanya lolote, aliinua macho akaangalia. Na maandiko yanasema yeye akachagua mara moja, sababu mahali penyewe palifanana na bustani ya Mungu. Palikuwa kijani bichi, ulikuwa kunapendeza kwa macho. Sikia mpendwa, si mambo yote yanapendeza macho inakuwa ndio the real thing. Kila mara unahitaji muulize Bwana, na njia hii hatua napiga. Kila mara muweke Bwana mbele, muulize Bwana hii safari iko aje, muulize Bwana hii nichukue hatua gani. Maandiko inasema inatuonya kutotegemea. Nasema trust in the Lord with all your heart and not lean on your own understanding. Kwa maana mahali ambapo unategemea ufahamu wako, ufahamu unaweza kuwa limited ama unaweza ukakupeleka mahali siko, lakini kama Bwana anakutangulia utaenda kwa njia sawa. Na maandiko inatuambia walipoanza ile kwamba alipoenda kule Mungu alimuongelesha Ibrahimu akamwambia, toka, simama, angalia kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, mahali popote macho yako yatafika. Akamwambia hii nchi yote nimekupea. Sasa nataka tuangalie mambo mawili hapa. Akimwambia angalia north, south, west and east. Anamwambia angalie nini all round, mahali popote ataona. Hata huko Sodoma amepewa, hata huko Luti ameenda pia amepewa. Sababu huyu ni mtu ambaye anatembea na Mungu. Hajaambiwa amemwambia hata huko ameenda, mbona unaweza ukaona pande zote. Ukiangalia upande huu uone mpaka wapi, uangalie upande huu uone mpaka wapi, mahali utaona utakuwa ni urithi wako. Na hivyo ndivyo nimekuja kuambia, umbali unaweza ukaona Bwana yuko tayari kukupea. Ukijiona Bwana anakuinua, atakuinua hicho kiwango. Na ndio nimekuchallenge, usijione wa duni, usijione wa chini. Anza kuwa na maono makubwa, kwa maana hapo ndio Bwana atakufikisha. Sema ameni kubwa.
Hauwezi ukaja morning glory na ukafanana wenye hawakuji. Anza ku dream and you dream big. Anza kuona Bwana akifanya mambo makubwa kwa maisha yako. Anza kuona Bwana akikuwezesha. Tulisema kufikiria ni bure, ulipishi. Si tulisema hivyo? Hiyo ndoto yako ache ikuwe kubwa, ukipelekea kwa Mungu, Mungu akuwe na stress kama inawezekana. Aanze kujiuliza huyu ako na ndoto kubwa nitaifanyiaje? Sababu Mungu anasema he is able kufanya hata makubwa zaidi ya yale unaweza fikiria. Hiyo unaweza fikiria ni jambo kidogo. Na kwa hivyo maandiko yanatuonyesha Mungu baada ya kuongelesha Ibrahimu, maandiko inasema Ibrahimu akaenda na akajenga madhabahu. Sikia, hekima ama wisdom. Watu wa imani wakitembea kila mara Bwana akiongea, they respond in faith. Mungu akiongea wanaweke, they seal what God has said. Ukisikia akajenga madhabahu, hakuna madhabahu bila dhabihu. Anafanya jambo to seal, to concur, to confirm kile ambacho Bwana amesema. Lakini throughout the history of Lot, hautaona mahali aliwahi jenga madhabahu. Ile neema ilimbeba ni ile ambayo ilikuwa na nini na Ibrahimu. Na maandiko yanatuambia when they parted, kile kilifuatilia ni kwamba number one, wafalme walileta vita kwa Sodom na Gomora. Si yeye alikuwa he was not the target, lakini akachukuliwa na mtu mmoja akafikishia Ibrahimu nafasi, akamwelezea yale yametokea. This time round Mungu hakumuongelesha. Hakumuongelesha Ibrahimu akamwambia kuna kitu cha Sodom. Lakini mtu mmoja tu akakuja akamwambia, but thank God all things work together for good for those that love the Lord. Alipomwambia Ibrahimu akachukua wafanyikazi wake 318 trained servant wakafuata ile troop, na alipowachukua wafuate, maandiko inasema they recovered all na wakarudi. Na pale Mungu akaanza kumfundisha Ibrahimu mambo mengine, akamfundisha tithing, ndio utakutana na Melchizedek ambaye alikuwa mfalme wa Salemu. Akamfundisha, na kutoka pale alipotoa fungu la akaanza kumuongelesha dimensions and dimensions. Lakini angalia, kuna jambo, wakati huyo ana advance, amefundishwa tithing, ametithe. Baada ya kutoa fungu, Mungu ameanza kumuongelesha, kumuonyesha yale ambayo yatafanyika. Mwingine amerudi pale pale ambapo alikuwa alitorosha, hakuwa na mahali tofauti. Maandiko inasema in the process of time ule uovu wa Sodoma na Gomora ukafika mbele za Bwana. The outcry was so loud, na Mungu akaenda kuwamaliza, lakini akapitia kwa Ibrahimu. Wengine anaenda kuwamaliza, lakini kwa Ibrahimu anamwambia, lakini kwako nimekuja nikwambie the appointed time, majira kama haya, ile neno nilisema itatimia. Sikia, Mungu ako na pande mbili. Kuna pande moja ya kuhukumu, hii inaenda kuhukumu Gomora, lakini the same God anapitia kwa wengine na anamwambia neno lako italitimiza kwa maisha yako. Mwakani majira kama haya Sarai atakuwa na mtoto. Hii inakaa haiwezekani. Sikia mpendwa, haijalishi hali inakaa, kile unahitaji ni kuwa na Mungu ndani yako, upande wa kwako. If God be on your side, mambo yote atayarekebisha. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na kwa hivyo Ibrahimu, Mungu baada ya kumwongelesha akienda akasema, nitamficha jambo lolote nikiona atakuwa mkuu. Na akamfunulia na akaanza kuombea Lutu through intercession. Lutu pia akaokolewa tena. Lakini angalia hapa, intercession ni nzuri, lakini it is limited. Naweza nikakuombea, unaweza ukaombewa, lakini kuna nafasi yako ya kufanya. Hata baada ya Ibrahimu kumwombea, maandiko inatuambia kwamba wale malaika walipofika pale walimwambia toka na wewe na jamii yako na wale ambao vijana wa ndoa binti zake.
Na wale vijana walikuwa sema alipowaambia walionekana kama anawachezea, kwa hivyo hawakusikia mpaka malaika akawatoa kwa nguvu, lakini hakutoa wale vijana, na Sodomu ikachomwa. Lakini ile ambayo inaleta mambo ambayo ni kuangalia hapa ni kwamba wakati Luti anatoka pale katikati, bibi yake akaangalia nyuma, kinyume na maagizo. Maandiko inasema she became a pillar of salt. Na baadaye maandiko inasema, tuko chapter 19 verse 30. Maandiko inasema kwamba ni verse 30 inasema mwishowe Luti, tusome pamoja.
And Lot went up out of Zoar and dwelt in the mountain, and his two daughters with him. For he feared to dwell in Zoar, he dwelt in the cave, he and his two daughters.
Hebu tusome end. Rudi nyuma, rudi nyuma. Tusome last part. And he dwelt
In a cave, he and his two daughters.
Yaani huyu ambaye he was ordained to be great. Yule ambaye alikuwa tajiri mkubwa. Yule ambaye alikuwa at one point hawangekaa pamoja sababu the land could not contain them. Tunaambiwa mwishowe, baada ya kutokana, baada ya kujiondoa kwa neema, baada ya kuondoka kwa Ibrahimu, destiny yake alianza kukaa kwa mapango. Alianza kukaa maisha ambayo ni mbaya kabisa, ambayo it's a very shameful. Unajua kukaa kwa pango, hakuna mtu anakaa kwa pango hapa. Na wale ambao walikaa kwa pango ni wale ambao wakati wa Gideon nakumbuka. Lakini sababu kuna kitu kimemuondokea uwezo fulani, grace is the enabling power of God. Mwisho wake ama vile anamalizia kwa aibu kubwa. Na kwa hivyo akakaa kwa mapango, yeye na binti zake wawili. Yule mtu ambaye at one point alikuwa ameonekana mzuri, ameonekana anaendelea vizuri, sababu ya kutotembea na imani, na hautaona mahali popote alijenga madhabahu. Hata alipoenda alikaa. Hata alipoenda kwa malango alikaa kwa malango na akaridhika. Hata alipotoka baada ya kuokolewa bado hakufikiria mara ya pili kama anaweza rudi. Akakaa, ama hata hakufikiria kujenga. Lakini kila mara Ibrahimu anaongeleshwa madhabahu. Kila mara Ibrahimu anaongeleshwa na Bwana, wanaongea, anapewa mwelekeo. Sikia, ile the fuel that will keep you moving ni neno la Bwana ambao unasikia kila wakati.
Amen.
Sema amen. Kila mara ukija kwa nyumba ya Bwana ukisikia neno inakupea way forward. Lakini wenye hawakuji, what happens ni stagnation. Anakaa na neno moja ambao alisikia sijui miaka ngapi, lakini inafika mahali na kuwa kuna neno ya kila wakati inaitwa daily bread. Hawezi wakula mkate mmoja ukasema nilikula Januari, sina expire ama atadhoofika. Lakini huyu Ibrahimu kila Bwana anamuongelesha anachukua hatua. Bwana anamuongelesha anafanya jambo. Bwana anamuongelesha. Sikia mpendo, turushe Philippians chapter 2 verse 2. Bwana anampea mwelekeo, anafuata. Mungu anamuongelesha, ana respond in faith na anashika ile neno, sababu neno linajenga, neno is iko creative. Tusema kwamba in the beginning, wakati hakukuwa na chochote, God said something. Kwa hivyo neno ni material, ama kukiwa na imani, verse 12, kukiwa na imani neno ikisemwa na imani linaumba, na linaumba mwelekeo wa kupea next step ama mwelekeo wa pili. Maandiko inasemaje? Therefore my beloved, as you have always, Obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence.
Work out your own salvation with fear and trembling.
Hapo tuturudie tena, work.
Out your own salvation with fear and trembling.
Hii ndio neno nimekuja kukuambia. Kuna wokovu ambao Bwana amekupea, ama Mungu alikuokoa. Usione kama kuna kitu ulifanya ndio uokoke. In fact kuna watu wataenda motoni, lakini wewe Bwana amekurehemu. Ni kama hao vijana ambao walikuwa Sodoma na Gomora na wakaletewa extension ya wokovu, wakaambiwa hii nchi inachomeka, tokeni. Lakini wengine maandiko yanasema waliona kana kama wanacheza, wakaikataa. Hivyo ndivyo sisi na wewe ulifanyia, ukaambiwa na Bwana njoo, lakini wewe ukakubali, ama Mungu akakusaidia. Kuna wengine walipewa lakini bado hawajanyosha mkono wapokee. Si kwamba kuna kitu, ni sababu maybe certain understanding ama the darkness, bado kuna giza ambayo iko ndani yao. Lakini wewe Bwana akupea mwangaza, si kwa sababu you qualified, si kwa sababu you are so good, lakini ni opportunity. Na Bwana akikupea, maandiko inasema hivi, nimekuja kukuambia kuna nafasi yako ya kujitahidi. Sema amen.
Amen.
Kulikuwa na nafasi yao vijana kutoka, na ndio naambiwa work out your salvation with fear and trembling. Yaani fanyia wokovu wako kazi kwa kufanya nini? Kwa kuogopa. Kiswahili inasemaje? Kuna nafasi yako to guard what God has given you, kuchochea kile ambacho Bwana amekupea, kukitunza. Upande ambao unatusikia mpendwa, ile imani ambayo Bwana amekupea itunze kama ambavyo that's the most precious thing you have. Sababu kama una imani hauna maisha. Kama una imani hutafika hatima yako. Kama una imani ya Bwana hautakuwa na tofauti na wale wengine ambao hawajaokoka ama ambao ni wa dini. Utakuwa na form of godliness. Nasemaje? Utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Kwa hivyo ile wokovu Mungu ametupea, wajua hakuna wokovu bila imani. In other words, as you ukifanyia wokovu wako imani nini kazi kwa kuogopa na kutetemeka, inamaanisha imani yako ikuwe thabiti, intact, kiasi kwamba hauwezi ukadanganywa ukaondoleshwa, hauwezi ukaambiwa ondoka, you know the truth, na ile ukweli ambao unaujua unasimama nao. Iwa kwamba hata kama jambo litakuja ama kitu ambacho hakifanani, you are able to discern na ukasimama, sababu unajua imani yako ndio itakusaidia kwenda level nyingine in life, ndio itakusaidia kwenda upeo wa pili, ndio itakusaidia kwa hii dunia ambao is a shaking world ama dynamic world. Imani ya Bwana ambayo uko nayo itakusaidia sana. Na kwa hivyo kama itakusaidia, ni wewe ujue kuna imani umepokea, si dini, na pia ujue kuna wokovu ambao ulipokea, si jambo tu la kusema, na uanze kuchochea kufanyisha kazi kwa kuogopa na kutetemeka. Kufanyia kazi wokovu wako inafanywaje? Unakuza imani ni kupitia maombi mpendwa, ni kupitia kupatikana commitment to the things of God, ni kupitia kujitolea kukuza mtu wako wa ndani wa roho. Sababu acha nikuonyeshe jambo nimalizie hapa. Wewe vile unajiona ama vile unaonekana ukisimama kwa kioo unajiona, hiyo ni picha ya mwili wako. Sema amen.
Amen.
But the real you hako ndani yako. Kama vile hujui hiyo sauti naongea inatoka wapi, ama hiyo ni kuambia useme amen. The real person, the software. Wajua ndio ukichukua nini laptop ama ukichukua simu hii, unaona hii sisi hii kitu unaona hii, unaona ni body. Simu yenyewe iko ndani, si ni kweli?
Na kuna nini zile zinachukua signal ndio ifanye kazi, si battery tu na nini, hizo pia ni parts. Kuna ile software ambayo inafanyisha ndio ifanye kazi. That's all. Kama na hiyo ndio mtu wa ndani kwako ambayo huwezi ukaona, ambayo inatuma signal kwa simu hizo, kuna the software zile utapata hapo kama hizo apps hizo, na kuna zile uwezo inawezesha. Sasa hivyo ndivyo kwa mwanadamu kuna huyo mtu wa roho anaweza mtumia kama niwete kama software ambayo iko ndani yako, uwezo, the power. Hiyo ndio unafaa ufanyishe kazi, hiyo ndio unafaa uchochee kuwa hodari. Hata angalia hapa, kama mtu ako mnyonge spiritually ataonewa sana kwa ulimwengu huu. Acha niweke vizuri, nafsi yako haifai kuwa dhaifu. Wewe uko na nafsi ndani yako ambao kuna will, volition, ambao kuna thoughts, ambao kuna mind, nini inaitwaje? Na kwa hivyo hiyo ambayo iko ndani yako inafaa ikuwe strong ili uwe na uwezo kama kila wakati wa kufanya decision ambayo ni nzuri, ili uwe na uwezo wa kiroho ambao ni strong. Lakini kama uko mdhaifu kiroho, kama nafsi yako haina uwezo, na nafsi yako ndio ni one of the determinant factor of how far you can go in life. Si nguvu za mwili, si nguvu za mwili. Na kwa hivyo inahitajika imani that your soul be fat, ikuwe na uwezo. Sijui kama imetumia the right terminology, lakini inafaa ikuwe strong. Usikuwe mdhaifu kiroho, nafsi yako isiwe dhaifu. Feed yourself with the word na the real word of God, the ile ambayo ni neno ambao ni authentic, na uiamini na utendeshe kazi, kisha omba. Ukisikia tunafunga na kupenda na kuomba, mpendwa, nimekuja kutia moyo. Usifunge sababu ni program, acha itoke ndani yako. Hata ukisikia umefunga sababu ni program, enda ufungue ukule, alafu uamue ile yako ufunge ambayo iko motivated by power, ambayo kuna kitu ambacho ni kusukuma. Lakini ukifunga na bado unaangalia masaa hii itaisha lini nifungue, ama inakuwa ni kama ile pasa alifanya. Sababu mfungo nao inakusaidia na inakushawishi na kuchochea uende hatua nyingine, lakini ile ambayo itakusaidia si ile ambayo unafanya kama sheria, ni ile ambayo unasikia hii, Bwana asante, umenipa nafasi nyingine. Hii siku hii mfungo nitaombea ABCD, naamini Mungu kwa na usifunge bure. Wakati unafunga kuwa na prayer agenda ambayo unapeleka mbele za Bwana, ambazo mfungo ndio utakutrigger ukatae kulala useme siwezi funga, ukuje kuomba hapa. Sema amen. Hakuna, namalizia kusema hivi, hakuna ambaye atatembea kwa imani ambaye kufunga na kuomba ni option. Kama utamuona Mungu kwa maisha yako, prayer and fasting ni ufunguo mkubwa wa kukuwezesha kufika mahali unahitaji kwa haraka. Acha tuombe. Baba, nakushukuru neno lako likazae matunda kwa maisha yetu. Hakuna ambaye atatoka kwa neema, hakuna ambaye Bwana atapungukiwa, hakuna ambaye Bwana atakuwa na imani dhaifu. Saidie sisi wote, tubariki kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen. Chukua sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana. Nyali West. Bariki watu wako, panue mipaka yao, pasiwe ambaye atakuwa maskini kwa hii nyumba. Nimekuomba Bwana, ukakutana kila anja ya kila moyo ambao uko mahali hapa. Pokea sifa kwa moyo sikia umetaifa sadaka tuliki umemjumisha mara mingi. Kwa jina la Yesu Kristo na kuamini, amen. Tolee Bwana